Huu ni Ushamba. Hii ni ngoma yake Harmonize ambaye ameachia kwa sasa hivi. Ikumbukwe tu hapo nyuma alifanya bonge la party, yani Ushamba launching. Ilikuwa ni ngoma ambayo alikuwa anaiandaa na sasa hivi ameachia official audio yake. Ni ngoma kali sana, ina vitu vitamu sana ndani ya mashairi yake, hapo mengi yamekuwa konki na yako vizuri. Lakini sasa katika hiyo ngoma au katika wimbo katufanya sisi mashabiki zake ni mashamba zaidi ya washamba, kwa sababu katukopia sehemu ili biti bwana. Hebu tuongee ukweli, hebu tuongee, nikusanue kidogo kwamba hii biti kaichukua sehemu, kaikonki hapo, kaikoki, kaidumbukiza, ametoa kitu kizuri sana. Kwa upande wa biti kaichukua sehemu, kaiongezea spidi, yani kaipeleka faster kutoka kwenye biti nyingine ambayo ni ngoma kali sana. Yawezekana bado hauelewi, subiri hapo hapo nitakuonyesha hiyo ngoma, nitakusikilizisha. Sikiliza hii ngoma.
Carefree diva. Looking for a carefree diva.
Spidi yake ni ndogo sana na huwezi kuelewa kwamba ni hii Ushamba au si Ushamba. Sasa sikiliza hii ngoma yake Harmonize ambayo ni kwenda kwa jina la Ushamba.
Nyumbani familia inapiga miayo, yanafurahisha ufanyayo. Huo ni ushamba. Inaboa kudada.
Imani yangu utakuwa umepata kitu fulani ambacho kipo katika hii ngoma au katika hili biti. Biti hii ambayo nimekusikilisha kwa mara ya kwanza inakwenda kwa jina la Diva. Ni wimbo unakwenda kwa jina la Diva, mtazamaji. Wimbo unakwenda kwa jina la Diva. Wimbo aliufanya wimbo anajulikana kwa jina la Azar, lakini katika wimbo wa Diva amemshirikisha Swae Lee pamoja na Tove Lo. Hao ndio walioimba, yani hao ndio waliosikika kwenye hiyo ngoma, lakini kwenye sehemu zingine zote ni yeye mwenyewe Azar. Azar ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la biti ambalo ukisikiliza mtazamaji limekuwa limepoa, limekuwa na mahadhi fulani hivi yamepoa, yani haina spidi kali kama aliyoifanya Harmonize ambayo yeye hii inachezeka, yani sehemu kigongo kwenye klabu hii ngoma lazima msimame na mrushe mikono juu muelewe nini kinachopigwa. Kwa upande wangu mimi binafsi namaanisha hivi, yani mimi, yani sisi kama timu tulivyosikiliza hii ngoma ya Ushamba tukaelewa moja kwa moja kwamba ni bonge moja la dude ambalo ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo amezungumzia vina ukweli kabisa na haipingiki, haikwepeki. Ni dude ambalo ni tamu sana kwa sababu tulisikiliza kwa mara ya kwanza tukakosa kuelewa hii ngoma ambayo imekuwa kali sana kiasi hiki. Tukasikiliza mara ya pili bado hatukuelewa, lakini mara ya tatu tukaja kugundua kwamba hii beat inaendana na iwezekana sichukue yenyewe kama yenyewe, basi zinafanana, yeye zinaelekeana, lakini tunasema akachukua sehemu fulani kwa sababu hiyo ngoma ndio iliyotangulia. Ngoma ya Diva ilitoka mwaka jana, ambapo ndio ilikuwa ngoma inafanya vyema kabisa na imepenya vizuri sana. Ni bonge moja la dude ambapo kilisikiliza limekuwa ni bonge moja la ngoma mtazamaji. Sasa ndio maana tunasema kwamba amekopi sehemu fulani kwa sababu hiyo ndio iliyotangulia. Basi hata ya ngoma ya Harmonize ya Ushamba ingetangulia, basi tungesema Azar ameweza kukopi baadhi ya vitu kutoka kwenye hii ngoma ya Ushamba. Lakini sasa tunadiriki kusema hivi, Harmonize katufanya sisi mashabiki zake ni washamba kwa sababu katuunganishia vitu ambavyo kajichanganya sehemu fulani na kaviweka hapa, imetokea Ushamba, na kweli ni bonge la Ushamba, ni bonge moja la pini. Mtazamaji, wewe maoni yako ni nini? Mtazamo wako ni nini kwenye hii kazi? Kwa sababu ni kazi ambayo imekuwa tamu, imekuwa nzuri, imekuwa vyema kabisa. Na kitu kingine ni kukumbushe kwamba huyu jamaa wanamzungumziaga sana kwenye swala la kukopi. Ukisikiliza albamu yake ile ya Afro East ambayo aliitoa mwaka huu, ilikuwa kama sikosei, ilikuwa March au April, lakini ukisikiliza vizuri ngoma zake nyingi wanasema kwamba amezisample kutoka kwenye biti tofauti tofauti, na mpaka wakati mwingine ikapelekea baadhi ya nyimbo zake zikawa zimetoka kwenye mtandao wa YouTube. Hiyo ni kwake huyo Harmonize. Mimi kwangu binafsi naweza nikasema hizi ni strategy za mziki, kwamba anataka azungumziwe muda wote, awepo masikioni mwa watu, na hizi strategy ndizo anazozifanya bosi wake, aliyekuwa bosi wake, yani aliyemzaa Harmonize kwenye game ya mziki, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi yeye hataki asizungumziwe, yani yeye raha yake azungumziwe muda wote, na ndio maana anatoa ngoma, anaweza kasempa kaiba biti yeye akanyaga twende. Na hizi strategy basi na uhakika ndizo anazoishi nazo kutoka kwa bosi wake, aliyekuwa bosi wake wa zamani. Mtazamaji, hii Ushamba kwangu mimi binafsi nikizungumzia wimbo kama wimbo, japokuwa inasemekana kwamba kaisempo, Bonge moja la dude mtazamaji. Mnyonge mnyonge, wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Hivyo ndivyo ninavyoweza kudiriki kusema kwamba Harmonize ni mbunifu sana, anajitahidi mno, anafanya vitu, anabadilika badilika kama kinyonga kwenye game ya mziki, anajitahidi kufanya kutoa radha tofauti tofauti. Lengo lake hataki asipoe, yani asipoe, asizungumziwe kabisa, anataka na yeye awepo kwenye trending, aendelee kuzungumziwa. Ukisikiliza ile albamu yake ya Afro East ambapo mpaka sasa hivi kwenye mtandao wa Audiomack amekuwa amesikilizwa mara milioni 10, ni kitu kikubwa sana, na naweza nikasema kwamba katika Afrika Mashariki anaweza kando ameshikilia sasa hivi kwenye namba moja, kwa sababu hakuna mtu mwingine, msanii mwingine ambaye ametoa albamu yake alafu ikasikilizwa ikapata kusikilizwa milioni 10. Yani ni kitu kikubwa sana kwake Harmonize. Kwa hiyo huyo mzee wa ushamba kwa sasa hivi ambaye ametufanya sisi wa mashabiki zake ni washamba kwa kutumikisia mambo, akatuchukulia biti la Azar na kwenda kwa jina la ngoma la Diva ambaye amemshirikisha Swae Lee pamoja na Tone Love. Ni bonge moja la dude mtazamaji. Kamshirikisha Tove Lo. Ni bonge moja la dude, ni ngoma kali sana mtazamaji. Hii ni kwake Harmonize. Wanazungumza mengi sana kuhusiana huyu jamaa, lakini mimi binafsi nikasema kwamba huyu jamaa kupotea kwenye mziki kwa jinsi anavyokwenda, kwa spidi yake hii anayokwenda nayo, anaweza kafanya kitu fulani kikaonekana ni kidogo, kwamba kwa nini amefanya kikawa kikubwa. Hizo ndo strategy za mziki, hizo ndo strategy za biashara mtazamaji. Kwa hiyo huyu jamaa aendelee kufanya vizuri, aendelee kutuletea mziki mzuri, kwa sababu wakiwa washindani wengi kwenye game, wakiwa wengi wanashindana, basi mimi nafurahia kwa sababu nitapata radha nyingi, yani radha tamu za mziki kutoka sehemu mbalimbali, kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, na tofauti kabisa na hapo nyuma kwamba ilikuwa lazima umsikilize mtu fulani kwa sababu ndiye anayefanya vizuri. Lakini kwa sasa hivi mziki umekuwa mtamu sana. Mtu anaweza katoa ngoma leo alafu kesho kutwa isisikike kama ilivyokuwa zamani, kwamba inaweza ikahit ikakaa hata mwaka mmoja ipo inaendelea kupigwa kwenye maredio, inaendelea kupigwa kwenye sehemu tofauti tofauti. Imekuwa tofauti sana, ya game ya mziki imebadilika. Imebadilika kwa sababu wasanii wamekuwa wengi, wanafanya mziki na ni mziki mzuri. Kwa hiyo unakosa usikilize kitu gani kizuri, kwa sababu kila kitu kinachotoka kinakuwa ni kizuri mtazamaji. Mimi yangu kwa leo yalikuwa ni hayo. Sijui kwa wewe mtazamaji maoni yako ni nini kwenye kuhusiana na hii kazi ya ushamba ambaye ametufanyia Harmonize, katufanya sisi washamba, na of course katufanya washamba kwa sababu katuletea ushamba ndani ya ushamba. Lakini ikumbuke kwamba kwenye hiyo ngoma kuna baadhi ya watu wanasema, kuna mstari anamaanisha, anazungumzia kwamba kama vile malejendari wameanza kumdisi au kumkunjia ndita. Ni kitu ambacho yes, inasemekana kwamba aliyekuwa bosi wake wa zamani anamkunjia, yani hawaelewani vizuri, kwa sababu mpaka sasa hivi kila mmoja anafanya mambo yake hamsini zake, na hata ukiangalia kwenye event zote za Harmonize hawajawahi kuripoti Wasafi hata siku moja, na hata kuzungumziwa na matukio yake yoyote kuhusiana na yeye mwenyewe kutokea pale Wasafi hajawahi kuzungumziwa mtazamaji. Na hii inaashiria kabisa kwamba inawezekana kweli bosi wake anamkunjia ndita, yani huyo ndo legendari kwenye swala mziki. Diamond ni zaidi ya miaka 10 sasa hivi mtazamaji, tofauti na watu wengine ambao wapo kwenye game wamekuwa wamekaa sana, lakini huyu jamaa ni zaidi ya miaka 10, anastahili kabisa kuitwa legendary. Mtazamaji, toa maoni yako kwenye comment hapa, alafu tuambie nini maoni yako kuhusiana na hii ngoma ya ushamba ambayo ametuchanganyia, ametukopia kutoka kwa Diva, yani kutoka kwa Azal. Ngoma inakwenda kwa jina la Diva aliyomshirikisha Swae Lee pamoja na Tove Lo. Mtazamaji, toa maoni yako. Mimi Amsadat, asante. Kaa hapo hapo, stick hapo hapo, endelea kutazama video zingine ambazo zipo kwenye hii channel, kwa sababu sisi radha yetu, raha yetu, furaha yetu ni kukufanya mtazamaji uburudike, uweze kuelewa nini kinachoendelea. Asante, bye bye.